Sina mashaka na wewe na sina wasiwasi kabisa na wewe kwamba unafahamu mambo mengi sana kuhusiana na soka, lakini leo nipo hapa mkali wa Tembo Mastory kukuhabarisha tu ama kukupa mambo kadhaa matano muhimu kabisa kuhusiana na klabu ya Simba, timu bora nchini Tanzania, timu miongoni mwa timu bora barani Afrika. Naposema miongoni, namaanisha kwamba kuna timu bora sana hapa barani Afrika, basi na Simba ni miongoni mwa zile timu bora barani Afrika. Usisahau tu kusubscribe, kufanya tendo la kiungwana kabisa, kwa maana ya kubonyeza alama ya kengele. Kiswahili sanifu ni hicho. Mambo matano bora kuhusiana na klabu ya Simba. Jambo la kwanza, Wekundu wa Msimbazi Simba jana walifanya rotation ya kikosi kwa maana ya kujaribu kufanya baadhi ya badiliko, kwa maana ya changes ya nyota kutoka fulani kuingia fulani, kufanya mabadiliko ya hapa na pale. Sasa Simba inaonekana inaweza ikawa ni miongoni mwa timu ambayo itakuja kuwa na kikosi kipana sana kwa sababu ya uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Kwenye kijiwe chako naamini unajadili, je, kati ya Anicet Oura, Lebase Gueye, Keletso Makgalwa pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, nani ataanza kwenye upande wa winga? Ndio maana nakwambia Simba wanaweza wakaja kuwa na kikosi kipana sana. Ibrahim Doumbia dhidi ya Selemani Mwalimu, uwanda mpana wa kikosi. Lakini kwenye kikosi cha Simba kitu kingine cha pili cha muhimu zaidi ni kwamba Neo Maema pamoja na Morris Abraham inabidi wajitathmini, wajibusti, walau wasogee kwenye kiwango cha Chama Clatous ili waisaidie Simba pale ambapo Chama anakuwa hayupo kwenye mchezo, kwa sababu jana nimeona Simba walikuwa wanafika kwenye matukio kwa ubora, lakini changamoto tu walikosa mtu mwenye ubunifu ama mwenye akili kubwa ya ziada ambayo inaweza ikaichanganya safu ya ulinzi ya Kenya Police. Hicho kitu kilikosekana, lakini kipindi cha pili kilionekana, lakini kipindi cha pili napo tukakosa ule umaliziaji wa moja kwa moja kwa maana ya utulivu wa mwisho kwenye safu ya ushambuliaji. Hivyo Simba inabidi wajitathmini kwenye hilo eneo, kwa maana ya nyota ambao huwa wanaanza pale Chama anapokuwa hayupo uwanjani. La sivyo Chama anaweza akacheza hata akiwa na miaka 50 kwenye klabu ya Simba, kwa sababu ubora wake unajidhihirisha kuliko wale ambao wapo ndani ya uwanja. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na Ino Jospin Luemba. Jana alicheza kama namba 6, akasogea kama namba 8. Kuna kitu cha ziada ambacho Ino Jospin Luemba anacho. Kama mwalimu Steve Barker ataamua kumtumia kama msaidizi wa kiungo cha chini kwa maana ya defense midfielder, yaani kiungo wa kumsaidia Yusuf Kagoma. Alassane Kante ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa ubora hususan kwenye kupiga pasi. Changamoto ya Alassane Kante ilikuwa ni kufika kwenye matukio kwa uharaka pale ambapo Yusuf Kagoma anakuwa hayupo au anapokuwa ametoka kwenye maeneo yake kwa ubora. Sasa Alassane Modo Kante ilikuwa inampelekea kupigwa kadi nyingi sana za njano kwa sababu ya ile sharpness. Ila Luemba sharpness anayo. Changamoto ni moja kwa Ino Jospin Luemba, pasi kwa uharaka kwa mchezaji mwenzake, kwa maana ya uharaka wa kupiga pasi kwa mwenzake huwa anaonao sana mguuni. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao jana ameacha maswali mengi sana kwa mwalimu Steve Barker kwamba je, utaamua kunitumia na kuniamini au utaamua kuniweka bench? Jambo jingine la nne tu ni kuhusiana na eneo la backline, kwa maana hizi beki za Simba. Simba wana mabeki wengi sana, na ndio maana nikasema Simba huenda wakaja kuwa na timu bora, kwa maana ya kuwa na timu yenye uwanda mpana wa kuamua nani acheze nani asicheze, kwa sababu ya ubora wa baadhi ya nyota. Mbegu amekuwa akicheza vizuri, Masinde amekuwa akicheza vizuri, lakini bado ni vijana ambao ni ngumu sana kumweka benchi Ismail Olivier Toure pamoja na Rushine De Reuck. Twende kwenye eneo la kiungo namba 8 ambapo alicheza Ibrahim Olalekan Jabari. Hii ndio story kubwa sana. Ibrahim Olalekan Jabari anaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akaipa utulivu timu pale ambapo inakosa utulivu. Asili ya jinsi anavyocheza ni kama Rally Bwalya hivi, lakini ana vitu vitu fulani kama Chama, yani uwezo wa kutulia, kusogea kwa makini na kupiga pasi zilizo bora. Ni kama Chama fulani, lakini whatever the case, asili ya Rally Bwalya, anatumia mguu wa kushoto kwa makini, ana uwezo wa kuifungua safu akamwita fulani tucheze, anacheza kwa maelekezo. Huyo ndo Ibrahim Olalekan Jabari. Bana, story ambayo nakuachia sasa kwenye yale mambo ambayo jana uliyaona kwenye mchezo wa Kenya, kati ya Anicet Oura, Keletso Makgalwa, Elie Mpanzu Kibisawala, Lebase Gueye, nani ataanza kwenye winga ya kulia na kushoto kwa upande wa klabu ya Simba? Hayo ndo maswali ambayo naamini hata kwenye kijiwe Nongwa unayapiga sana. Hii ni Tembo Mastory, usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Andika tu Tembo Mastory.